Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Like the video, share the video, subscribe the channel. Hawa mapolisi unaona pande wa right na pande wa kushoto, hawa ndio walikuwa wanaua watu wakati wa maandamano, na pia wale wa Kikuyu na Wakale ambayo pia walikuwa na support serikali. Mi swali nataka kuwaletea hapa, nyinyi ulikuwa natukana watu, ulikuwa natukana watu kwa social media, ulikuwa natukana watu kwa pale unafanya kazi, ulikuwa natukana watu kila mahali, ulikuwa naringia watu juu ya president ni yenyu, juu ya vice president yenyu. Nyinyi wa polisi ulipewa bunduki na risasi uende uwe watu kwa sababu serikali ni yenyu, deputy president ni wenyu. Swali nauliza, sahii hao watu wanasalimiana, sahii hao watu wamekutana kwa mkutano, wana discuss mambo yao, wanaongea juu ya nini? Wewe umetajwa huko ndani, wewe uta benefit huko ndani? Umetukana mtu, umeua mtu, umefanya chochote juu ya hao watu wawili. Ndio nawaambia Wakenya wanatumia vibaya. Wakenya na polisi unatumia vibaya na watu wa siasa. Wakenya ni polisi, ni mavi ya kuku, unatumia vibaya sana na watu wa siasa. Kenya polisi na wananchi wa Kenya unatumia vibaya sana watu wa siasa. Nyinyi ni ukumbafu, nyinyi ni takataka, nyinyi ni useless, nyinyi ni bolingo na ngaa, wewe ni kila kitu mbaya. Polisi na wananchi wa Kenya unatumiwa vibaya. Huyo polisi alipewa pistol, akapewa nini? Kila kitu, akapewa kila kitu, aenda uwe watu, aenda piga watu tear gas, afanye ABCD kwa sababu ana follow the order from above, ana follow the order from mkubwa yake. Haya, nyinyi wananchi pia unafuata ni mtu wetu, unafuata ni kabila yetu, unafuata ni president wetu, unapata ni deputy president wetu. Kwa sababu gani? Ni mtu wenyu. So hawa wawili unapea nyinyi, unakosana nyinyi kwa nyinyi, unakosana na polisi, unakosana na wananchi, unaua wananchi, wananchi wanauana, wananchi wanatukanana juu ya watu wa siasa. Watu wa siasa wanawatumia kama takataka. Wale ambao wamebaki Kenya hapa ambao atumiwa na watu wa siasa ni jeshi tu, ni jeshi tu. Kama jeshi ya Kenya pia wataingia watatumiwa na wanasiasa, Kenya imeisha. Polisi wanatumiwa na wanasiasa. Polisi hiyo huwezi amini. Mwanasiasa anaenda kulipa polisi, haenda auwe mtu, anaenda kuua. Hawa watu wa siasa wanaingia kwa bedroom, wanaingia kwa sitting, wanaingia kwa public, wanaongea mambo yao, wanajadiliana biashara zao. Mwanasiasa anakuja analipa kabila yake, analipa kwa group ambao anamsupport, anasema tukane ile mwingine au auwe ile group ingine au auwe ule kabila ingine. Halafu akisaua hao wanarudi, wanakaa chini, wanadiscuss mambo yao, wanakula, wanakunya, wanalala mpaka wanaenda kufanya malaya pamoja. Wana Kenya, Wakenya wacheni kukua kumbafu, Wakenya wacheni kukua coward, Wakenya wacheni kuwa stupid, kutumiwa na wanasiasa. Polisi wacheni kukua kumbafu, polisi wacheni kuwa mavi, polisi wacheni kuwa takataka, polisi wacheni kukua corruption, polisi wacheni kukua useless, unatumiwa na wanasiasa. Wewe umeshika mtu juu ya siasa, unamfunga ndani, unamfinya kwa sababu mtu wa siasa amekwambia shika huyu, finya huyu, na unafanya huyo polisi hivyo, na watakuja kushikana na huyo tena. Wacheni kuwa kumbafu.